Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais jana alizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na pamoja na mambo mengine ametoa kauli mbili ambazo ni kinyume cha kanuni. Kwanza amesema kwamba vilivyojitoa kwenye uchaguzi huu ni vyama vya siasa, sio wagombea. Pili, amesema kwamba wagombea ambao wamekata rufaa na wameteuliwa baada ya rufaa, hata wakijitoa hawataondolewa kwenye karatasi za kura. Kauli mbili hizi ni kinyume kabisa cha kanuni. Kanuni ya 14, 15, 16 cha kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, kutegemea na uchaguzi ni wa ngazi ipi na wa eneo lipi, zimeeleza kuhusiana na sifa za wagombea. Na moja ya sifa ambayo imetajwa bayana, kwa mfano kwenye kanuni za kamati za mtaa za mamlaka ya miji, kanuni ya 15, sifa mojawapo imetajwa ni awe ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho. Kwa maneno mengine, hakuna mgombea binafsi kwenye uchaguzi huu. Huwezi kutenganisha chama cha siasa na mgombea. Sisi Chadema kama chama kilichodhamini wagombea tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu. Na ukiandalia uchaguzi huu kanuni zilivyo, sio tu mgombea anadhaminiwa wakati wa kurudisha fomu, bali pia hata kwenye karatasi ya kupigia kura kuna kuwa na jina la chama cha siasa na nembo ya chama cha siasa. Sisi tumeshaamua hatushiriki uchaguzi huu. Sasa kwa kuwa Waziri Jafo amezungumza jana, kesho tutamwandikia barua ya kumpiga marufuku yeye waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wa uchaguzi kuingiza nembo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na jina la chama cha Chadema katika karatasi za kura, kwa sababu sisi tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu. Lakini ikumbukwe vile vile kauli yake ya pili ya kwamba wagombea wakishapitishwa kwenye rufaa au wachache waliowabakiza wachache sana, kwamba eti hawawezi kuondolewa. Hii ni kinyume cha kanuni vile vile, kwa sababu kanuni za uchaguzi huu, kanuni ya 19 na kanuni ya 20, kutegemea ni kanuni za ngazi ipi, zimeeleza kuhusiana na utaratibu wa mgombea kujitoa, na zimeweka bayana kwamba baada ya uteuzi kufanyika, kwa maneno mengine, mgombea aliyerudishwa kwenye rufaa anateuliwa pale rufaa yake inapokuwa imeamuliwa, au wachache walirudishwa uteuzi wao umefanyika rufaa ilipoamuliwa. Kwa kanuni ya 20 wana haki ya kuandika barua za kujitoa, na kanuni imeeleza bayana mgombea anapojitoa, kama anabaki mgombea mmoja anapita bila kupingwa, kama kuna wagombea vyama vingine wanabaki kwenye karatasi ya kura wale tu wagombea wa vyama vingine vilivyobaki. Kwa hiyo wagombea wetu nchi nzima wapuuze kauli iliyotolewa na Waziri Jafo kwa sababu imetolewa kinyume na kanuni, na waendelee na mchakato unaoendelea nao hivi sasa wa kuandika barua kupeleka kwa wasimamizi wasaidizi kwenye vijiji vyao na kwenye mitaa yao, au wagombea wachache waliobaki waandike barua za kujitoa, kwa sababu wagombea walio wengi tayari walishaondolewa kupitia kwa wasimamizi wasaidizi katika mchakato huu. Kwa hiyo uhalali wa uchaguzi huu umekwisha potea, na tutaandika barua kwa waziri wa TAMISEMI kesho kuhusiana na jambo hili la kupiga marufuku matumizi ya nembo na matumizi ya jina la chama chetu. Lingine ni kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kimsingi yuko chini ya ofisi ya Rais na mwenye dhamana ni Rais. Toka tarehe 7 tufanye uamuzi wa kujitoa na vyama vingine vifanye uamuzi wa kujitoa baadaye. Rais amekuwa kimya katika jambo hili. Rais ajitokeze, azungumze na taifa, akubaliane tuna rai iliyotolewa ya kufuta uchaguzi huu, badala yake atangaze kuanza mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia chaguzi ngazi zote kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, mitaa mpaka ngazi nyingine. Na jambo lingine ni kuwa baada ya sisi kujiondoa na vyama vingine vilikuwa na wagombea kujiondoa, kumeanza chini chini mikakati ya kupigia simu baadhi ya vyama ili kuviambia vipeleke majina vitangazwe kushiriki uchaguzi huu. Tunaikumbusha TAMISEMI kwamba mchakato wa kuchukua fomu ulishaisha tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 4 Novemba. Uteuzi ulishafanyika tarehe 5. Hakuna namna yoyote uhuni wanaofikiria wa kuingiza majina ya wagombea wengine utawezekana. Uchaguzi huu umeshapoteza uhalali, na kama rais anajali rasilimali za nchi, badala ya kumwachia Jafo aendelee kupotosha hadharani, atoe tu kauli ya kupiga marufuku kusitisha mchakato wa kutengenezwa karatasi za kura za uchaguzi huu, kwa sababu ni matumizi mabaya tu ya pesa za walipa kodi. Badala yake uchaguzi ufutwe, na kama hawataki kufuta, kama wanataka kujitangaza wamepita bila kupingwa, wajitangaze tu wamepita bila kupingwa, badala ya kuingiza nchi kwenye hasara ya uchaguzi ambao wagombea walio wengi Tayari wameshajiondoa tayari, na vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wengi, vyama vya upinzani, tayari tumekwisha jiondoa katika mchakato.